Na mambo vipi mtazamaji? Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Njoo tupige story hapa na JUSTINE KESSY, lakini kubwa zaidi bwana ni exclusive kuhusiana na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini hizo taarifa watu je, wanazichakata? Jibu litakuwa ni hapana. Tumekuja kwa mzee ambaye anapigaga kimya sana, lakini akija kukupa taarifa basi jua ni taarifa zenye ukweli na uhakika. Ni JUSTINE KESSY, mwamba kweli kweli. Lakini kabla hatujazungumza chochote, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka kampuni yako pendwa na bora ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Hii ni Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa bwana, wanasafirisha mara tatu ndani ya wiki moja. Lakini kama itoshi bwana, ukisafirisha na wao kuna zawadi nyingi kwa ajili yako wewe mfanyabiashara ambao umewaamini na kuwachagua. Unaposafirisha tu mzigo wako, basi moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye draw ya kujishindia zawadi. Kila baada ya wiki mbili itachezeshwa draw, alafu mshindi atapata zawadi. Lakini kuna zawadi kubwa ambayo hiyo itakuwa ni kabla ya sikukuu ya Idi. Mshindi ataondoka na zawadi nyingi. Kwa hiyo cha kufanya ni rahisi sana. Kuanzia sasa unapotaka kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, basi waamini Jaba, alafu na wao Jaba watakuonyesha thamani ya wewe kuwaamini. Karibu tuzungumze naye JUSTINE KESSY. Brother JUSTINE KESSY, uko njema?
Yes. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Ndio. Bana, nataka tupige story kidogo, maana story zimekuwa nyingi kweli kweli za kumhusu Chama, lakini taarifa za Chama zilianzia pale alipoondoa picha zote za klabu ya Yanga kwenye peji yake rasmi ya Instagram, lakini mambo yakawa mengi kweli kweli, wengine huyu anakwenda Simba, huyu sijui kuna shida hapa ndani ya Yanga, mengi yanazungumzwa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wako karibu sana na familia hii ya mpira wa miguu. Nataka kujua tu ukomavu wako na kwenye vyanzo vyako kuna nini ambacho umekipata ili ushare na sisi wana mpira wa miguu.
Uhakika nilionao kwa 5,000,
Yes.
hakuna mazungumzo yoyote ya tija.
Okay.
Mazungumzo ya tija, minong'ono ipo, lakini mazungumzo ya tija kwa 5,000 uhakika kwamba Simba hawana mazungumzo yoyote ya tija na Chama.
Ya tija. Yes. Yeah. Na Chama.
Hiyo ya kwanza. Sasa nilivyosikia kwamba kuna uwezekano wa kusalia Yanga au kuondoka, hilo ndio ambalo bado sijapata majibu yake.
Okay.
Lakini nimeelewa vizuri kwamba ili aende Simba inabidi aachiwe Yanga.
Yes.
Sasa Yanga sijajua kwamba watamwachia au watasalia.
Okay.
Kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye anapenda kuwa na amani. Chama ni mchezaji wa kukaa uwanjani first 11.
Yes.
Sio mchezaji wa akiba. Bado anajiona kwamba yeye ana nafasi ya kuendelea kuonyesha uwezo alionao.
Okay.
Makubwa aliyoyafanya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania tunayajua.
Yes.
Tuwezi kuzungumza hapa kwa Chipolopolo, kwa Simba kwenye klabu bingwa, kombe la shirikisho na mengineo.
Simba. Yes.
Lakini tubaki kwenye uhalisia.
Ndio.
Hivi ni kweli kocha Fabio anamhitaji Chama?
Hapo kidogo kuna.
Umenielewa? Ndio maana nikakwambia kwenye mazungumzo ya tija na uhakika 5,000 kwa vyanzo vyangu hakuna makubaliano yoyote au mazungumzo yoyote ya tija.
Yes. Yes.
Inawezekana wamezungumza lakini hakuna tija kwamba Chama anatakiwa Simba.
Okay.
Ila sijajua kwamba Yanga watamsalia au wataondoka.
Ndio.
Hapo ndo nimeishia hapo kwenye kuijua hiyo taarifa. Ila mimi ningekuwa ni Chama au watu wa Chama kwa sasa hivi ningeangalia biashara kwanza, sio mchezaji wangu akatafute nini.
Yes. Ndio.
Sidhani kama kuna vitu vingi sana vilivyosalia kwa Chama katika kuprove ndani soka la ili loko.
Okay.
Umri wake hatuwezi kumzungumza kimataifa.
Ndio.
Kama kujaribu ashajaribu RS Berkane, lakini akarejea Simba na ubora wake ukasalia pale pale.
Yes. Ndio.
Ileta doubt, lakini baadaye aliimprove kiwango chake.
Very sure.
Nachoweza kumshauri kama Yanga watatoa ofa ya kusalia, ofa, unajua Chama ni mtu wa hela, unasalia tu Yanga, kwa sababu kwa heshima legacy aliyoiacha Simba, akirejea anaenda kuifuta yeye mwenyewe.
Yeah. Okay.
Ndio haya yake na Aishi Manula, ndio yale aliyokuwa akimsumbua Mkude.
Yes.
Sehemu ambayo ushaweka alama ambayo ni plus chanya ya mafanikio ambayo haina mashaka yoyote, haina vimtilio mtilio, kwa sababu kusemwa Chama alikuwa anasema hata akiwa Simba kiwango kikishuka wanamsema we, anapiga mechi zake 7, anaibeba Simba inaenda tena nafasi ya hii, anaibeba Simba imefanya hili.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Yes.
Siku zote amekuwa ni mtu wa kukaa mdomoni. Kwa nini? Expectations zinakuwa kubwa kwake.
Ndio.
Ni mchezaji wa daraja la juu, naelewa, sio tu ndani ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Umeelewa? Chama ni A class bro, tusimfinye sana. Kumbuka ni top 5 wa muda wote katika kupachika mabao wa CAF Champions League.
Ni kweli.
Huyo ni kiungo lakini ambaye sifa yake kubwa ni kuandaa na kucreate nafasi.
Kuandaa. Yes.
Kwa tumpe heshima yake, afu tuseme asante Mungu, asante uongozi wa Simba kutuletea Clatous Chota Chama tukamshuhudia kwenye ardhi yetu. Kwa sababu kule namba zikikaa kule katika wale top 5 inaonekana Simba Tanzania.
Okay.
Yaani ile neno Tanzania ile inaacha mark na wazungu wanapitia record CAF. Kwa hata siku wakitaka mchezaji kutoka kwenye ligi yetu wazungu wakiangalia kwenye rekodi za CAF, yupo mchezaji alipita hapa ndiye ambaye amechezea ligi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Kwa ile ina cement na kusafisha ubora tulionao wa ligi yetu.
Yes. Ndio.
Hapa naeleweka vizuri?
Vizuri sana.
Sawa.
Bana, umezungumza nyuma kidogo ya kwamba Chama ni class A na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana.
Yeah.
Lakini kwa uelewa wako aina ya wachezaji ambao wako kwenye ligi yetu, hiki ambacho kinachofanywa na Clatous Chota Chama, unafikiri labda ni mipango mikakati ya labda kuzungumza vyema na kuboresha maslahi ili endelee kusalia Yanga, ama nini ambacho unakiona kwa mujibu wa taarifa labda ndogo ndogo na uelewa wako kuhusiana na wachezaji ukanda huu?
He is a professional. He is a professional kabisa, yani no doubt kwenye hilo.
Yes. Yes.
Ana watu sahihi sana kwenye soko. Ndio maana alikuwepo Simba, sio kwa dau kubwa, hakuwa watu ambao walitarajiwa makubwa, akayafanya makubwa, akaboresha mkataba wake na kipaji chake, akatakiwa RS Berkane, akaenda akabeba mzigo.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio. Ndio.
Simba kumrejesha wakatoa kitita cha fedha, sawa, na Yanga pia wametoa kitita cha fedha.
Ni kweli. Cha fedha. Yes.
Unapozungumzia top 5 wa wachezaji Tanzania wanaolipwa vizuri, Clatous Chota Chama na treatment yake, wow, professional kabisa, sawa.
Okay, yes.
Yule analijua soko na anaijua Tanzania more than 6 plus years kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nadhani ajue anachokifanya. He knows what he's doing.
Okay.
Wala hahitaji kukwambia sio nikapiga chenga, sio nika nini. Kwanza nilifuatilia interview ya Erasto Nyoni, mmoja kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao nikilisema hili hutanielewa, walikuwa na ball control ya hali ya juu, top 3 katika miaka 10 hii iliyopita.
Yeah. Hakuna anayepinga.
Kuna watu wanaweza wasinielewe.
Hapana.
Alikuwa beki yule, mbona apigi danadana, apigi chenga?
Nyoni hatari. Nyoni hatari. Ukitaka kujua hilo, muulize Mo Salah. Anamjua Erasto Edward Nyoni. Muulize Mo Salah anamjua Nyoni.
Erasto. Mimi Erasto Nyoni nimemshuhudia mchezo na Burkina Faso.
Okay.
Nilikuwa moja kati ya watu ambao walisafiri ile mechi. Tunawafunga 2-1 kwao.
Okay.
Erasto Nyoni ndo aliingia sabu, amemtoa Nsajigwa. Piga mpira mmoja. Erasto Nyoni. Erasto Nyoni fundi bwana, namba 6, namba 8, namba 4, namba 5, namba 3, namba 2, Erasto Nyoni.
Yes.
Ball control ya hali ya juu sana. Wanaomfahamu Erasto Nyoni, watu wa Azam.
Yeah.
Ukiuliza watu waliopita Academy Azam ndio wanamjua Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni.
Umeelewa?
Yes.
Amesema hivi, Erasto Nyoni, mimi Clatous Chota Chama hadi mtindo wake wa mfumo wa uchezaji umebadilika. Ameongezeka kasi ili aendane na mtindo wa Yanga. Sasa ili uwe shaped na wenzio, lazima ucheze kama wenzio.
Yeah. Ni kweli.
Ule mtindo wa Chama watu walivyomzoea sio ule. Na mtu akitamka kwamba ameshuka kiwango anapata dhambi, ni kwamba amebadilisha mfumo wa uchezaji wake ili aendane na wenzake.
Na wa Yanga. Yes.
Ila sasa nakuuliza swali wewe, Chama ataipata kasi ya Mzize?
Ngumu.
Ataipata kazi ya Musonda?
Ni ngumu.
Ataipata kasi ya Maxi?
Ni ngumu.
Ataipata kasi ya mfano Pacome?
Ni ngumu pia.
Umenielewa eh?
Yes.
Atapata energy zao walokutajia, ile energy, ubavu.
Ni ngumu pia.
Sawa eh?
Wakati anaitafuta kasi na umri pia unasonga.
Thank you. Sasa lazima atumike kimkakati kwa sababu ya ile brain alionayo upstairs. The only thing Yanga alikuwa anataka kwa Chama ni brain.
Yeah.
Ndio maana nakumbusha mechi moja ile gusa achia ile ya Ramovic, Chama alifika akamsubiri Pacome ampe. Unaikumbuka hiyo mechi?
Yes.
Hivi Chama hakukimbia kabla ya Pacome?
Alisubiri akampa Pacome, akamwekea, akamsusia.
Ndio anachokitaka Yanga kwa yule, na angewasaidia sana michuano ya kimataifa au mechi za ndani za kimkakati.
Okay.
Ndio maana ilivyotokea free kick Yanga Africa versus Simba, ikapigwa Kamara kama inatoka kaileta ndani mwenyewe, Max akaleta ndani, walete.
Yeah.
Nani aliyosababisha goli? Yaani aliye create nafasi.
Chama.
Naitwa Justin Case aka kijana wa mama, 92.5 Mjini FM, 10 mpaka 1 kamili za jioni, tupatane kwenye radio.
Bana, watu wa Mjini FM wana enjoy kweli kweli ya madini mzee wangu. Watu wa Mjini FM wana enjoy kweli kweli ya madini mzee wangu.
Just in case.
Lakini binafsi sasa nataka tumalizie tu kidogo.
Yeah. Yeah.
Ukimtazama Chama, ukiitazama Yanga, mkataba wake ndio hivyo mwaka bojo naelekea lijojo.
Yeah.
Kwa kutazama tu uwezo wa Chama na mahitaji ya klabu ya Yanga, Yanga wana kila sababu ya kumpa Chama mkataba mpya.
Yeah. Mimi ningekuwa Engineer Hersi Said, kama nimeweza kumbakisha Abubakar Salum Sure Boy for more than 3 years na ana nafasi kikosi cha kwanza, lakini kama nimeweza kumbakisha Jonas Gerald Mkude kwa zaidi ya miaka 2, Musonda ambaye anakaa nje na ni mali.
Sure boy. Yeah. Yeah.
Sasa kwako wewe Musonda na Chama unabakia na nani?
Mi
Unahitaji kucheza mwakani klabu bingwa.
binafsi mimi naondoka na Chama.
Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, kijana mmoja hivi. Ukimwona kama hayupo uwanjani, lakini anaweza kuona kama mpira kama draft, mpira kama karata hivi.
Yes.
Sasa ingia ucheze anavyocheza yeye. Wewe yes, mbakishe Chama Tanzania tuendelee kuenjoy.
Bwana mimi kushukuru sana.
Barikiwe sana bwana.
Bwana, ni exclusive hiyo kutoka kwa JUSTINE KESSY kuhusiana na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Umepata kusikia mengi na mazuri kwenye vyanzo vyake, taarifa za kuhusishwa na klabu ya Wekundu na Msimbazi Simba, anakuambia nehi babuji, yani taarifa hizo hazipo kabisa. Mimi naitwa Cisco, lakini wakati tunazungumza hapa, nguvu kubwa mno tunapewa na Mabati Bora. Hii ni kampuni bora ya mabati inazalisha na kusambaza mabati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matili chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako bana. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema kwa heri.